Mkora ambayo tulifukuza ule alikuwa mkabila anaitwa Rigathi Gachagua. Yeye alikuwa anahadaa wa Kenya, anatembea akipinga hii maneno ya SHA na Taifa Care, akisema hiyo Taifa Care na SHA ati sio mzuri. Lakini kwa wale ambao wamejiandikisha kwa SHA na Taifa Care, wale ambao wanaongoza ni ile kaunti ya Nyeri. So wewe Bwana Rigathi Gachagua na ukora yako, endelea kukaa nyumbani na ukwende kabisa. Hii SHA na SHIF na Taifa Care inashinda NHIF ile ya zamani. You can't even compare the two entities. Payout ya SHA ambayo imefanywa juzi, mahospitali ambazo zimepata pesa mingi zaidi ni zile za Central kule Kenya. Sasa hao kwa chini chini wanaambia watu yao wajisajili kwa SHA, alafu wanatuongelesha sisi kwa TV ati hii SHA ni mbaya, ati usijisajili. Wewe vile leo umejisajili kwa SHA, iko mahali imekuuma? Iko pesa yote umeambiwa ulipe? Si umejisajili? Na tumekubaliana na wao maafisa ambao ni wazuri sana. Wameniambia saa hii wamesajili watu zaidi ya 5,000 ambao wamekuja hapa kujisajili hapa siku ya leo. Na nimewaambia wakimaliza Christmas wanarudi waende Maeni, waende Kamukuywa, waende Kibingei, mpaka tuhakikishe kila mtu ambaye ako na kitambulisho na ako na watoto wanasajiliwa kwa bima ya SHA na Taifa Care. Ndio ukikuwa mgonjwa ukienda hospitali, mambo ya kufanya harambee, mambo ya watu kufungwa hospitali ati kuna kitambulisho hakuna, wanachukua kitambulisho, mgonjwa anakufia hospitali, wanakuitisha title deed ya shamba, logbook ya magari, wana detain. Tunataka hiyo yote ipungue. Mtaelezea wale ambao leo hawajajisajili pia wajisajili. Nione wale watakuwa wainjilisti, wainjilisti ya SHA, wainjilisti ya SHA.